Bungoma hawakunisomea hiyo kesi eh? Wakaniwekea mashtaka mengine.
Inasemekana wewe uligeuza maji kuwa chai.
Mwili ilikuwa imelewa damu siku moja, kanipanguza.
What happened?
Na wachawi ambao wamefunga watoto wa watu. Niko natangaza leo, mnataka muweke kwa vyombo.
By the way, Yesu umeirogwa.
Na ngoja kwanza. Alafu jambo la ajabu, wakati nilitoka tu Ijumaa, Jumamosi nikawa na mkutano, na Jumapili tena wanarudi kunishika.
Yesu wa Tongaren alitueleza kuwa amewekwa korokoroni mara si moja, na kutoka kwake ilikuwa ni miujiza anayosema yeye mwenyewe aliitenda na ikaweza kumtoa korokoroni. Tulipofika kwake tulikaribishwa na nyimbo za matumbuizo alizosema kwamba alipewa na malaika na akaweza kuwafunza wafuasi wake.
Tunakaa naye Yesu nchini Kenya ni paradiso.
Tazama nchi ya Kenya ilivyo ni paradiso.
Makao yake Mungu nchini Kenya ni paradiso.
Malaika na mitume wa Yesu wa Tongaren walizidi kututumbuiza na baadaye tukapata muda na Yesu wa Tongaren mwenyewe akaweza kutueleza ni jinsi gani aliweza kujitoa korokoroni kwa miujiza anayosema aliitenda yeye mwenyewe.
Fungua moyo wako,
Malaika waingie, fungua moyo wako, malaika waingie.
Nikitazama pande zote,
Naona malaika, nikitazama pande zote, naona malaika.
Nikitazama Yerusalemu,
Naona malaika, nikitazama pande zote, naona malaika.
So, siku moja nikasingiziwa kidnapping, nikashikwa na watumishi, hata andi huyu tulishikwa na yeye, tukapelekwa kotini Kimilili.
Wakatupeleka Kabuchonge.
Watumishi simuko hapa wenye tulishikwa nanyi, tukapelekwa kotini.
Kimilili koti.
Mtumishi Zabloni wako Arieli, sijui kama alikuwa pesa hiyo wako mtumishi Reje mlikuwa tukapelekwa hapo ndani, na nilishikwa Jumapili kwa kila kitu hakuna, hata niko na kila kitu ya koti niliweka, waliniambia.
Hiyo pia uliandika? Endelea jamani, endelea. Uliposhikwa?
Niliposhikwa nikapelekwa hapo Jumapili kunisomea mashtaka Jumatatu, wanasema kidnapping. Mimi nikashangaa. Na vile unajua kwa koti, wakati unaingia wakikusomea mashtaka haito uwekwe kwa upelekwe kwa kule kwa prison.
Roman.
Hawataki wasikie kesi penyewe, mpaka ipiti watoe hela ya pondi. Unanipata? Wakatoa, na nilikaa Kimilili kwa seli tangu Jumapili, Jumatatu tulilala kwanza Kapchongo, tukapelekwa Jumatatu wakasoma mashtaka ndani kwa seli hapo Kimilili. Nikakaa mpaka Ijumaa, nikatoka Ijumaa nikakuja hapa Jumamosi, nikawa na mkutano mkubwa sana tena, watu wakajaa na walinishika na watu tena, hawa watu wakatolewa na walito sengewe pia walikutosa faini ama Kimilili kwaje? Wenye mlikuwa Kimilili mko
Tuko.
walilipa. Alafu jambo la ajabu, wakati nilitoka tu Ijumaa, Jumamosi nikawa na mkutano, na Jumapili tena wanarudi kunishika. Sasa leo hawakunipeleka Kimilili, wakanipeleka Bungoma direct. Bungoma hawakunisomea hiyo kesi ya kidnapping, eh? Wakaniwekea mashtaka mengine. Kimilili wamenipa kutembea mwaka mmoja njiani, nikienda nikiripoti nikiripoti nikiripoti. Unanipata? Eh? Bungoma tena hivyo, nikakaa kwa rumande siku 16. Niko na hiyo karatasi hapa ndani. Niliiweka siku 16. Lakini Kimilili wakatupa kesi, maana nilitaka wale ambao walisema nilikidnap waseme, hawakuja.
Hawakuonekana.
Huko kesi yenye waliniandikia pia wakataka wenyewe hawakuja, pia wakatupa. Unanipata ndugu? Hizo ni ndio hii.
Yesu. Yesu. Tuachane na hii kidogo kabla tuende kwa mama kwa dakika kidogo.
Asante, asante, asante. Asante.
Kuna kitu hapa ambacho nimeifikiria.
Asante.
Inasemekana wewe uligeuza maji kuwa chai.
Hiyo unabii kitabu iko wapi? Nimetimia, sitaki nijivune. Hiyo kitabu iko kwa madhabahu Dorcas. Hata wangeskani pia.
Okay, ni sawa, haina shida, iko, lakini hebu tujibu.
Oh, sawa. Ilikuwa tarehe 17, tarehe 26 mwezi wa 6 2017. Mungu akileta hiyo report. Nimekamilika mwaka huu. Unaonaje Jai Mvuke vile umetembea dunia mzima sasa? Uko na kitabu hiyo pia ya hiyo report. Na miaka pata miaka ngapi? Miaka 6.
Hii chai Yesu ilikuwa wapi?
Imetimia.
Iligeukiwa wapi?
Wenzako hao.
Hapa Yerusalemu.
Hapa hapa tu? Okay, watu wangapi walikunywa chai? Kwa sababu Yesu
Dunia mzima.
Na wote. Walikunywa wote, wengine wakabeba, wengine ikabaki.
Bwana Yesu, wewe umerudi kwa mara ya pili. Sisi tulioko hapa tunang'ang'ana kutubu ili twende mbinguni. Unaweza kubali kutufunulia kidogo mbinguni kunakaa namna gani?
Na kweli.
Ndio nimekuja kufunulia sasa wanadamu. Lakini wanadamu wamefanya mioyo kuwa migumu. Si umeona nimeambia ndugu mtangazaji ya kwamba nimemfunulia ya kwamba atii sabato ndiye arithi ufalme wa mbinguni.
Sisi tunaomba utufunulie.
Lakini akaenda hivi.
Ah, nilikuwa tu sawa.
Kumba lukumba.
Wewe ndio
Alafu ona kidogo. Wakati ameenda hivi na akasema ya kwamba mimi nimeokoka. Na akasema yani yeye hawezi kuniamini. Mpaka nikasema wale wataka wanikiri mbele ya watu wengi, nitawakiri mbele ya baba yangu na mbele ya malaika. Unaona? Sasa hilo ni jambo la mafunuo ya kwanza. Kama kuna wamama hapa duniani wanasuka nywele, wapendwa, hakuna bingu. Siku moja tu mjana nilikuwa natembea na panda hivi na wachungaji wawili. Walikuwa wamenitembelea hapa. Tukafika hapo juu na wingu likashuka likasimama kwa hii barabara. Likafunguka. Niliona maelfu ya watu na mzee akasema na kutembeza ujionee maelfu na maelfu kisha utangazie watu wangu maana nimeandaa hukumu. Nikaona wenye wamesuka nywele wote huko, wenye wamepaka hii lipstick huko, wenye wametopoa mapua huko, wenye wametopoa masikio huko, wenye wako na pete.
Rangi.
Bwana Yesu, uko na simu?
Simu. Niko na simu ya mama, nimepea huyu namba. Ukimpika utaongea na mimi pia.
Sasa ukitaka kukutana na wafuasi wako, mama ndo anaongelesha. Kama mnawasiliana vipi?
Si mimi naongea na wewe, mimi nashika simu naongea na wewe, alafu ukiniambia nataka kuongea na Yesu, nampea mnaongea.
Ninaongea, hakuna ubaya, Mungu aliniruhusu.
Simu yako inaweza kupigwa throughout hata usiku wa manane, ama utakuwa umelala, ama utakuwa umepumzika.
Hey.
Tukipiga saa 8 za usiku.
Sasa usiku saa 8 za usiku nikisima hiyo, kama huyu amefunga hiyo simu, nitajua tu kuna mtu alipika. Na kweli nikiamka akifungua nitajua tu. Hata yenye ulikuwa unawasi. So kuna mahali Mhubiri 10:20. Ati usimlaani hata mjumbe wa Mungu. Maana ndege wa mabawa atachukua nafasi na atachukua hiyo ripoti na atapeleka. Sasa huwa anapewa tu kila ripoti. Huyu ni farasi ambaye ametumwa na Mungu. Kichwani nembo ni neno. Sina mambo mengine, sina maneno. Farasi mwenyewe nembo yake ni neno. Wale watakaosikia ujumbe huu na waupokee, Mungu awafanye kuwa wana katika kitabu cha uzima wa milele. Na wale ambao watafanya mioyo yao kuwa migumu, pia ni haja ya mioyo yao. Lakini naombea ulimwengu mzima ukombolewe, uokolewe. Pia walio mahospitalini ninawaombea. Na wachawi ambao wamefunga watoto wa watu. Niko natangaza leo, mnataka muweke kwa vyombo.
By the way, Yesu amerogwa.
Ngoja kwanza, ngoja niseme. Wachawi wanisikilize leo. Waanze kuanzia kesho waanze kutupa mitungi yao na kupasua. Inaenda kutembea, nyoka zitatembea, hapana ati kuenda kuchukua.
Itakuwaje?
Nyoka itakuwa ikitoka tu, anatoka mchana, anatembea na Mungu ameandaa mahali penye wanaenda kukusanyikia.
Na unaenda na petroli kuchoma.
Wingu litatoka juu mbinguni, litatondoka hapo na vitachomeka vyote. Na wataipishwa hadharani. Hata kama amejificha wapi, mtungi itatembea tu hivi. Sasa watu umati utakuwa unafuata tu mtungi, inaenda wapi?
So
Na hii nyoka inaenda wapi? Ikifika wewe unaweka kichwa, mtungi inaenda kwa kichwa.
Yesu,
Ninawahadharisha wachawi dunia.
mitungi za nyoka kesho zinapata miguu. Eh? Mitungi za nyoka kesho zinapata miguu, zinatembea.
Sijasema kesho. Wewe ndio unaweka kesho, labda unataka watu waanze kusema tofauti. Mimi sijasema kesho, nimesema wachawi. Kuanzia leo watupe hiyo mali yao. Hiyo aibu isije ikawapata. Na ikitendeka ndugu, utaniuliza.
Mimi nitakutembelea.
Kama utaweka huu ujumbe, nataka wasikie tu kila mahali.
Hapa kwako ni pazuri.
Kama wanafimbo wameamshia ndani majini,
Tutakuja. Wachawi ni wabaya.
wanaenda kuwaibisha na mbele ya watoto wao. Na wengine watoto wao ni watu wakubwa, watajua tu kumbe mama huyu anafanyanga hivi.